Msanii Alikiba siku ya leo ameamua kufunguka mazito kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Kama ambavyo tunafahamu, Diamond kuna kauli huwa anazitoa kuhusiana na wasanii wa hapa nchini Tanzania. Kuna siku moja akiwa katika tamasha au tunaweza kusema kampeni za kumpigia huko Kigoma Baba Levo, kipindi hicho Diamond Platnumz kuna kauli alizungumza pale katika stage kwamba hakuna kenge yeyote ambaye ananiweza kimziki. Ile kauli iliwaumiza sana wasanii wengi, haswa haswa msanii Alikiba, msanii Nandy na wasanii wengine kibao walihuzunishwa sana na ile kauli ya Diamond kwamba inaonesha wazi kwamba Diamond anajiona yeye ndiye ambaye anaimba mziki mzuri, alafu wenzake hawajui jambo lolote ambalo analifanya katika sanaa ya mziki, au Diamond alikuwa anamaanisha kitu gani? Kwa nini aseme hivyo? Angetakiwa tu kufanya show yake pale amalize aondoke zake, lakini Diamond Platnumz akatumia kauli mbovu, kauli ambayo inaonesha kuwakatisha tamaa wasanii wenzake au mastaa wenzake au wale wasanii ambao wanachipukia kimziki. Wakisikia kauli kama hiyo wanaona ya nini niendelee kupambana kama sitaweza kuja kumfikia Diamond, sitaweza kuja kumpita, ya nini niendelee kupambana katika sanaa ya mziki? Sasa baada ya ile kauli tumeweza kuona wasanii wengi, mastaa wengi wameizungumzia, na siku ya leo Diamond, msanii Alikiba ameweza kuizungumzia hiyo kauli kwa mara ya kwanza na kudai kwamba msanii Diamond kitu ambacho kinamtesa zaidi anadharau. Ukisha kuwa na dharau hauwezi kumheshimu mtu yoyote. Alikiba anakuambia yeye maisha yake ambayo anaishi anamheshimu kila mtu, awe mkubwa, awe mdogo, awe mzee, awe mbibi, awe nani, lazima tu atamheshimu kwa sababu anajua ni kitu gani ambacho anakifanya, na anakuambia hii ni dunia tunapita tu. Sasa unapoendelea kudharau watu unajiona kama wewe hutokufa, ni kitu ambacho unajitengenezea mazingira mabovu. Diamond amekuwa na dharau sana. Umeweza kuona hata lile sakata namna ambavyo alianza kuwatupia maneno wa Tanzania kwamba fanyeni kazi, fanyeni kazi. Baadaye tukaona Watanzania wakasusia kazi zake, wakawa wanampotezea. Diamond Platnumz akaeka kiburi, hataki kuomba msamaha. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Na Alikiba kitu ambacho amekizungumza zaidi hapa, amedai kwamba ukishakuwa na heshima, ukiachana na dharau, basi mambo yako yataenda vizuri, lakini pia mambo ambayo unayaendesha kuna watu ambao utawategemea pia. Sasa wewe ukianza kuwadharau kila mtu baadaye ukitaka kuwategemea, ukitaka kuwaomba jambo lolote itakuwa ni ngumu sana kwao. Sasa Alikiba hapo alimaanisha kwamba Diamond baadaye anaweza akapata shida akawahitaji hao hao wasanii wenzake. Mara ngapi msanii anaumwa hoi hospitali, baadaye gharama zote za hospitali anatumia pesa zake, akiba zake zote, alafu baadaye anaanza kuomba msaada. Imeshatokea kwa wasanii wengi, kwa mastaa wengi tumeweza kushuhudia, na Alikiba akaweza kumwambia tu Diamond, hifadhi akiba ya maneno, baadaye unaweza ukahitaji msaada wetu pia, hata kama sisi ni makenge kama ambavyo ulisema. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.